Saa 12 ya asubuhi kutafuta mbolea, lakini mara mingi ati network imekwama. Na mimi naomba serikali irudishe hii maneno, tulipenge na till number. Hatutaki tuanze kulipa na e-subsidy. Walifanya mzuri sana, wakaleta vitu ati kakuja kwa National Cereal Board na vingali vinakwama. Sasa serikali yenyewe ni mzuri, sio mbaya. Hata nimeshukuru sana Mr. Ruto, ametenda wakulima sana. Hata mimi nimeshapanda mahindi na mimi natafuta ya CN na sijapata. Sasa rais, ongezea hapa maneno, watufanyie kazi mzuri, turudishe kwa till number.
Mimi nimeshukuru President kwa kutuletea mbolea hapa Matisi. Hata tena heko sana kwa mbunge wa Webuye West Mheshimiwa Dan Wanyama kwa kukumbuka watu wa Webuye West, ambapo tulikuwa tunaenda mbolea mahali mbali sana, tunatumia transport mingi sana. Ingawaje sasa tumekuja hapa kila mara tunakuja tupate mbolea, lakini hatupati. Sasa hatujui hii ni njama ya serikali ihusie watu wengine ama nini. Sisi tunataka tukikuja tupate mbolea na tuende nayo nyumbani, lakini kama unakuja kila wakati unakuja ati system imekataa, unakuja ati system imekataa. Sasa inabidi tunakaa kwa muda mwingi, badala tuende tufanyeko vitu vingine, tuende tutafuteko pesa ingine, ati tunakuja mbolea. Lakini nakuja tunapata ati mbolea iko, lakini hawatuhusii.
Naitwa Hakai Bulili Mutoro kutoka Sitikho. Nimekuja kwa hii ofisi yetu ya Matisi saa 1:30. Nimekuwa hapa tangu asubuhi mpaka saa hii hatujapata mbolea. Tukiingia ndani kuangalia, wanasema tu mambo ya mitambo yao imeharibika. Kutokea jana wanasema imeharibika hadi saa hii. Sasa tumeshindwa. Tunaomba mheshimiwa wetu Dan Wanyama pamoja na ma-MCA wakiwa karibu waweze kuingilia kwa hiyo swala. Wakitusaidia tutasema ni asante, lakini liliyokupa tu tumefurahi sana president wetu kutuletea hii mbolea, lakini sasa kuifikia imekuwa changamoto mingi sana. Tunaomba tu president atusaidie.
Kwa majina mi naitwa Amos Haimba kutoka Kibochi. Nimekuja hapa mara tatu sasa hivi kutafuta mbolea na hii mbolea hatujaipata. Jana kwa huu muda nimekuja mara mbili hivi sijapata mbolea. Sasa hivi ni mara tatu. Nilikuja hapa saa 12 hadi sasa hivi wanasema system inasumbua sana, mpaka saa hii nimengoja sijapata mbolea. Sasa mbolea hii walisema tunasaidia watu wa chini hapa kama.
Kwa majina naitwa Gladys Wahungu kutoka Bukembe. Vile nilipata message nitangulia nikaenda Bungoma, ilikuwa tarehe 7. Manager akatuambia kuna mbolea imeingia mafuno lori 5, lakini wajaweka kwa system. Lakini akatupea namba tumpikie ili tusipoteze transport tena. Sasa nilimpikia jana. Akaniambia niende Matisi kwa sababu natoka Bukembe ndio karibu. Lakini sasa vile nimekuja tangu asubuhi ati system inasumbua. Mbolea hakuna, system mbolea iko but system inasumbua. Sasa tena nafikiria transport kwenda tena nirudi tena na nimeacha tena kazi zingine watoto nyumbani. Sasa nashindwa nitafanyaje? Serikali tusaidie. Tena mara pili kwenda 100 kurudi 100 tena 100 100, hiyo 400. Hapa kutoka Bukembe nimetumia 50 kwenda kurudi 100. Hata nilisahau kwa kitambulisho nyumbani, tena nikarudi nyumbani kuchukua kitambulisho.
Mara tatu na kutoka Sitikho kufika mahali hapa natumia hela ya shilingi 250. Kukucha na kurudi huko natumia 500. Sasa jana nimetumia 500, tena saa hizi 500. Unaona hii pesa inaenda mingi sana. Sasa mkitutengenezea tutashukuru.
Alafu sasa kama ni system inasumbua, ni heri wangetupa ruhusa ya kulipa cash, tukuje na cash tukilipa hapo hivi ikuwe rahisi ili tupate mbolea yetu na tufike nyumbani tufanye shughuli zingine sana.